Hundreds of families have been left homeless after a fire razed down their houses in Bombolulu area of Kibera yesterday. The fire is said to have started at around 2 p.m. in the afternoon after an alleged electric fault at a nearby house which triggered the fire. Residents in the area tried their best to put out the fire and salvage their property in vain as the fire brigade took long to respond. The residents claim the fire service never responds to their distress calls, and they are now appealing to the government to intervene to avert future loss of property.
Hii ghorofa linaungua kila mwaka wa.
Tukastukia moto imelipuka. Na sasa tulishindwa chanzo cha moto imetokea wapi, ililipuka tu na ikaanza kuwaka na ikakataa kuzimika. Sasa juu tuko na vijana hapo wanasaidiaga sana, waliteremka mbio sana na wakaendelea kuzima hiyo moto.
Zimamoto wako hawezi kimbia wakuja watusaidie. Mimi nimepigiwa simu, nyumba inachomeka huko kwenye, nakimbia kukuja, nikasema vunjeni hii pipe tuchote maji ndio at least isaidie. Lakini wamama na vijana wa Kibera wamezima hata wazima moto.